Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa video hii, ninakukaribisha siku ya leo uweze kwenda kujifunza pamoja nami kwa habari ya kitu kinachoitwa utakatifu, na msisitizo mkubwa kwenye hiki kitu kinachoitwa utakatifu tutakipata kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 17. Biblia inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke koma na nukta hapo, na katika hilo nataka nitoe maana ya utakatifu. Utakatifu ni vazi ambalo kila mwenye kumpenda Mungu anatakiwa awe nalo. Utakatifu ni vazi ambalo kila mwenye kumpenda Mungu anatakiwa awe nalo, ambapo kiwango cha yeye kuwa nalo anatakiwa alivae, na kulivaa kwake ndani yake kuna ulazima. Bwana Yesu asifiwe. Ni vazi ambalo kila mwenye kumpenda Mungu anatakiwa awe nalo, na si kuwa nalo tu, anatakiwa alivae ili kusudi aweze kuyatekeleza au kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakatifu ni vazi ambalo kila mtu mwenye kumpenda Mungu na kutaka kuyatimiza mapenzi ya Mungu ni lazima awe nalo na alivae. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni lazima awe nalo na alivae. Kinyume chake manake kama hana, hawezi akampenda Mungu na hawezi akayatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu ili aweze kumpenda Mungu lazima ili vazi avae. Ili aweze kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu ni lazima ili vazi avae. Vazi hili ni vazi ambalo linavaliwa na mtu wa ndani. Kama unavyojua uumbaji ambao Mungu ameufanya, ameufanya kwa miili miwili. Kuna mwili wa yule mtu wa ndani, alafu kuna mwili wa mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa mtu wa ndani, alafu kuna mwili wa mtu wa nje. Mtu wa ndani ni nafsi na roho. Mtu wa nje ni mwili huu, gamba la nje tunaoliona. Sasa gamba la nje tunaloliona linavaa nguo kama hizi ambazo nimevaa. Hizi ndo nguo za hii gamba la nje, huo mwili unaoona hii ndo vazi lake. Lakini kule ndani, ule mwili wa mtu wa ndani yule vazi lake ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anavaa vazi linaloitwa utakatifu. Na vazi hili limekuwa ni bora sana kwa sababu nguvu ya hili vazi lina akisi mpaka huku nje. Maana yake lina nguvu kiasi cha kwamba ukilivaa kule ndani linakuja linatoa matokeo huku nje, kiasi cha kwamba hata ukipita mahali popote ukawa unatembea, watu hata kwa macho ya nje au kwa macho ya roho wanaweza pia kukuona. Yaani haijalishi mtu ni mlevi, haijalishi mtu ni mlokole ameokoka na mpenda Mungu au haijalishi hajaokoka, lakini ana uwezo wa kuliona vazi la utakatifu ulilolivaa, kwa sababu lina msukumo mkubwa ambao unakuja mpaka nje unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miongoni mwa mavazi ambayo inatakiwa wewe unayemwamini Mungu na unampenda Mungu uwe unalo na ulivae ni vazi la utakatifu. Bwana Yesu asifiwe, ambalo kila wakati linahitajika upate nafasi la kulifua, kuhakikisha linakuwa safi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na vazi hili ndilo ambalo Abraham pia alikuwa analivaa. Kwa nini?
Kwa sababu Biblia inasema Mungu alivyomtokea Abraham, ilifika wakati Mungu alikuta huyu bwana hajalivaa hili vazi, na pengine kama alikuwa amelivaa basi alikuta ni vazi limeshakuwa chafu. Unasema kwa nini? Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mwanzo 17 tuliyosoma kwamba Mungu alivyomtokea Abraham alikuta hana hilo vazi, alikuta kama analo basi limechafuka. Kwa sababu tunaona Mungu amebeba mkakati ambao anataka kushirikishana na Abraham, lakini anashindwa kushirikiana naye kwa sababu ghafla ndani yake anaona kuna upinzani katikati. Upinzani ambao Mungu aliuona ni kwamba yule mtu aliona hilo vazi halioni, na lile vazi ndio linalotengeneza upendo katikati ya Mungu na mwanadamu na kutimiza mapenzi ya Mungu ambayo mwanadamu anatakiwa ayatimize akiwa duniani. Sasa Mungu alipofika anaona hilo vazi halioni vizuri, akaona huyu kijana hata nikisema naye au nikimpa mkakati itakuwa ni ngumu yeye kuyatimiza yale ambayo nataka nimpe akayafanye. Kwa hiyo akamwambia, nenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Maanake chukua nafasi ya kuhakikisha umelivaa vazi la utakatifu ili niweze kusema na wewe. Vaa vazi la utakatifu alafu nikupe mpango. Ghafla Abrahamu kwa kuwa alikuwa hana uwezo wa kumsikia Mungu na upendo wa Mungu ulikuwa umejaa katika yale mazingira, ghafla maandiko yanasema akaanguka kifudifudi. Maana yake aliruhusu nafasi ya yeye kushuka mbele za Mungu, kutubu na kutengeneza na kupokea vazi hilo ili Mungu aachilie mkakati ndani yake. Na Mungu akawa ameona sasa kwamba huyu kijana ameshafanya vile ambavyo inavyotakiwa, ghafla akampa mpango. Bwana Yesu asifiwe. Alipompa huo mpango, ndipo pale sasa tunaona anambadilisha na jina na mambo mengine, anampa ahadi ya uzao, ahadi ya baba wa mataifa mengi na vitu kadha wa kadha, lakini ni baada tu ya yeye kuvaa vazi la utakatifu.